Hello, hello watazamaji, kama tunavyoona tupo katika sehemu moja ambayo ni sehemu matata kabisa, sehemu hatari na ni sehemu nzuri kabisa, mazingira yake yamekuwa amazing. Hii si nyingine ni Morogoro vijijini, sehemu moja kunaitwa Nyachilo. Tukiangalia katika hali ya mazingira kunapendeza kabisa kufanya utalii wa ndani, hususan hebu tuangalie, kuna sehemu moja ni maarufu sana pale tunapopaona, ambapo kuna harufu kunaitwa shule ya msingi Nyachilo. Watu wengi kabisa wamesoma pale au tumesoma pale kama kunavyoonekana, na pia kadhalika vile vile ukiangalia upande mwingine utaona kuna milima mizuri kabisa ya kupendeza, ya kupendeza. Kuna mia mdalasini humu kama unavyoona, na mazingira amazing kabisa yanapendeza kwa ajili ya mazingira yetu ya pia kuna kama unavyoona tupo shambani hapa, kuja shambani kutembea ili kuangalia hali ya mazingira. Ukweli kunapendeza kweli kweli kama tunavyoona, masha Allah. Huko wanasema Allah ameleta neema, kuna neema za kutosha, kuna mihogo, kuna mananasi, kuna kila kitu ambacho unaweza ukakitaka na ukakipata. Kwa hiyo tunaonyesha mazingira tofauti ili tujue namna ya utukufu wa Mwenyezi Mungu alivyoumba mbalimbali. Kwenye Qur'ani Mungu anasema fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tembeeni ili muone fadhila za Mwenyezi Mungu. Kama tunavyoona mazingira mazuri kabisa. Kameramani waonyeshe kule ili waweze kuangalia milima mikubwa kule. Huko bondeni huko utakuta nyuma ya ile milima kunaitwa Mgeta huko. Ukiangalia upande wangu wa kulia hapa juu kuna milima mikubwa kabisa kule, ambako kunapendeza ukiangalia mazingira yake. Nimeonelea nishare na nyinyi ili kuangalia mazingira ambayo tumekuwa nayo kwa Morogoro yetu. Tuangalie huku kote huku, hii mali kabisa hii inaitwa mdalasini yote hii. Huko mjini ghali kweli kweli, lakini huko vijijini tunalima hii ya kutosha kabisa, mashamba mengi. Ukiangalia kule unaona kuna mdalasini mingi ya kutosha kule, ukiangalia ndo hivi. Kwa hiyo nimeona niwaletee ili tushare pamoja. Karibuni sana tuweze kutembelea.